Sasa milioni 30 miongoni mwa prize money ambayo imetajwa kwa maana ya fedha ya ushindi ambayo imetajwa, ulivyoisikia kwako umepata picha gani kwanza? Hujaanza kuipangia mahesabu
Ni nyingi, of course lazima utawazawaza vitu vitu.
kama majungu?
Mimi nakumbuka nishawahi kushinda 10, hasa zile mara tatu. Kwa hiyo ni nzuri, ni nzuri. Tuombe Mungu tukipata itapendeza zaidi.
Sawa sawa. Bwana Kipotoshi, milioni 30 wewe unazitumiaje? Kwa mfano umezipata leo.
Hapo kidogo ni pasu pasu, malengo 50, starehe 50.
Starehe kama zipi Kipotoshi?
Lazima ujipole kwanza. Kama nitapata hiyo kwanza itabidi nitimize ndoto yangu kubwa kwenye maisha yangu. Mimi ndoto yangu kubwa kwenye maisha ni kuja kwenda kwenye jiji la Liverpool.
Liverpool.
Kwa hiyo nikipata hiyo pesa naamini nitapambania nipate tiketi ya kwenda kuangalia game moja Liverpool. Hiyo ndio kitu cha kwanza.
Sawa sawa. Leonardo, wewe hapo matumizi ya milioni 30 kwako yamekaa?
Mimi huwaga nikipata hela nyingi au hata ndogo ndogo, kuna sehemu nazitupaga kwanza.
Mwagilia moyo.
Sio kwenye starehe, kuna sehemu nazitupaga zinakuwa kuwa huko.
Ananunua viwanja.
Ya, kwa situmiagi sana.
Wape faida vijana sasa, maeneo gani ambayo unadhani ukitusua kwa tusuo kama hilo la kifedha, vijana wawekeze wapi kwa ajili ya future yao ya baadaye?
Kuna sehemu nyingi, kuna real estate, unanunua viwanja, unajenga labda, kuna hisa, kuna bonds na vitu kama hivyo. Yeah. Kuna bia pia, sasa wewe utachagua unaenda wapi.
Maana kila mtu ana malengo yake.
Yeah.
Sawa, Kipotoshi, kwa upande wako sanaa ya comedy kwa namna ambavyo taswira iliyokuwepo sasa hivi, wapi unadhani mmefika, lakini wapi mnatamani zaidi kupafikia?
Okay. Tumefika sehemu nzuri ya kuonekana, ila natamani kufika sehemu ambayo kama Bongo Flava imefika. Natamani mimi sana kwenye TV na radio pia tuwe na session kabisa kama ambavyo unaona mchana kuna vipindi vya burudani ambavyo vinazungumza muziki tu. Ya, natamani pia na sisi huko tuwe na kipindi ambacho kinazungumza comedy tu Jumatatu mpaka Ijumaa. Lakini pia kwenye TV na radio yani tupewe hiyo nafasi yani ya kuzungumzwa mara kwa mara. Yani tukifika hapo tutakuwa tumetoboa pakubwa sana. Leo muziki unapendwa ni kwa sababu yani kwenye TV na radio wana nafasi kubwa sana. Yani ukiangalia, ukisikiza radio hii hapa unaona kabisa labda saa 8 mpaka saa 10 ni burudani. Wakitoka hapo pengine usiku tena kuna kipindi cha burudani. Yani karibia kila radio wamewatengea vipindi vyao wasanii wa muziki. Hivyo na sisi tunatamani iwepo hivyo kwamba bwana kuanzia saa 9 mpaka saa 10 ni comedy tu inazungumzwa. Lakini pia kwenye TV na radio pia humo tunatamani pia tupewe nafasi wachekeshaji zaidi pia kuweza kuizungumzia sanaa yetu. Lakini pia hata kwenye haya madili makubwa tuaminike yani. Mimi naamini hizi tuzo zinaenda kutufungulia milango mikubwa sana kwa sababu tutakuwa tayari tumeaminika. Unajua hapa nyuma kidogo tulikuwa kama yani hata mfanyabiashara au makampuni walikuwa hawaingii miguu yote kwa wachekeshaji. Yani ni kama ilikuwa sio rasmi hivi. Lakini sasa hivi naona inaenda kuwa official kabisa na tunaenda kuwa wakubwa zaidi. Ni sisi tu kutuliza akili. Ya, kwa sababu fursa kama hizi zikitokea wanaonufaika ni wachache, wanaopoteza ni wengi.
Kweli.
Kitu gani ambacho unakikubali sana kutoka kwa Leonardo?
Ni mkali, anaandika sana, anafikiria kuandika. Yani ni miongoni mwa stand up comedian wazuri ambao ana uwezo, yani anaandika kitu ambacho wachekeshaji wengi tunashindwa. Mimi na yeye tuna utofauti huo. Yani yeye anaweza akapiga kitu ambacho mimi mwenyewe sikufikiria, lakini mimi kutumia kile kitu chake kimoja ambacho yeye amepiga kama punch, mimi naweza sasa kuandikia set nzima. Yani yeye ni mnoma zaidi kwenye kuandika na kufikiria nje ya box. Wengi wanapigaga tu hizi kawaida ambavyo unaona kabisa ni vya mtandaoni kavitengeneza, lakini yeye wanaandika zaidi.
Sawa, Leonardo, wewe wachekeshaji wako bora bora kabisa watatu Tanzania, ukipenda ujiweke, ukipenda usijiweke, ni akina nani
Wa stand up au wa general?
kwa ujumla?
Watatu. Okay, mimi sijiweki. Nitaweka TX Eliud na Kipotoshi.
TX Eliud na Kipotoshi, kwa nini?
Okay. Okay, Kipotoshi namweka kwa sababu ya stand up. Kwenye clip bado anakuwa kuwa. Stand up mbaya sana. TX kwenye sana sana kwenye clip. Content creation kwake amekuwa hatari sana. Eliud ni kote. Kwa hiyo hao watatu sana sana. Si Ndalo sijamtaja.
Si useme tano, nitaweka Ndaro na mimi pale bana.
Tatu, tatu, tatu.
Basi ni hao watatu. Yeah.
Ndaro hapo kwenye namba 4, kwenye 5 anajitafuta.
Yeah, na mimi nitakuwa watano wa mwisho pale. Yeah.
Sawa sawa. Kwa ujumla wake sasa, kwa namna ambavyo sanaa yenu inakwenda, wewe unajiona wapi mara baada ya labda miaka miwili, mitatu, minne, mitano, au plani zako za kuichukua hiyo comedy yako kutoka hapa ilipo kuelekea huko ambapo unatamani?
Kwanza hizi tuzo zinatupa picha kwanza kwamba okay, tayari tume acknowledge hapa nyumbani. Mmefanya kitu na umeshapata thamani nyumbani. What's next ni kwenda mbele. Huko kimataifa, mavingereza Vingereza hapo.
Ndio naanza kuchujana.
Hapo ndo mchujo unaonekana. Kwa hiyo tuombeane, mwisho wa siku tutambulishe nchi yetu kimataifa.
Kinywaji na bebe kali unaenda na nini?
Okay, mimi kwenye mapenzi mara nyingi huwaga na mwanamke mmoja mara nyingi. Alafu natuliaga naye. Kwa hapo nitachagua bia kwa sababu mwanamke tayari yupo mmoja.
Utachagua bia.
Napenda sana. Yeah.
Sawa. Bwana Kipotoshi, wewe kwenye tuzo hizi unaenda unajihisi kabisa unaondoka na tuzo ngapi labda kwa namna ambavyo ukijiangalia performance yako kwa kipindi chote hicho?
Hilo naachia mashabiki kwa sasa, siwezi kujinanili kujipa hiyo pressure bure, alafu baadaye ukakosa ukaanza kujistress. Yaani moja ya tuzo ambazo mimi sina pressure nazo ni hizi za kwanza. Ya, vyovyote ambavyo vitatokea mimi kwangu niko tayari kukabiliana nazo, nikipata unyama, nisipopata ni unyama. Ya, kwa sababu tuzo kama nilivyosema muda ule zina disappoint sana, lakini pia zinakuongezea chachu kufanya vizuri. Yaani ukipata ni nzuri, lakini ukikosa kama umetumia hisia zaidi ni mbaya. Mimi kuna category ambayo najua nikiwekwa hii hata nikishinda mimi sitofurahia, kwa sababu unaangalia na watu, ingawa watu wengi hatupendi kukubaliana na ukweli.
Ipi? Na kwa nini?
Okay, kwa mfano mimi nikiweka kwenye tuzo moja na Leonardo, mimi na Deogratias, nikichukua mimi hiyo tuzo sitofurahia mimi, najua.
Regardless ya mazingira, kwa sababu Leonardo amesema wewe ni mkali wa stand up.
Lakini mimi pia nawakubali zaidi. Mimi namkubali zaidi Deo na Leonardo, yani kwenye stand up. Ndio maana nikasema mimi nikichukua mbele ya Deo, labda kama nitakuwa nimefanya vizuri kwa mwaka huo, unajua Deo pengine hajafanya show nyingi. Lakini Leonardo kafanya show nyingi mwaka huu ulioisha, na mimi nimefanya show nyingi. Lakini Deo akiamua kukomaa kwamba mwaka huu kila mtu tufanye show zake mpaka mwezi unaanza mpaka mwaka unaisha, inakuwa ni ngumu sana kutoboa. Kwa sababu mimi naamini ni watu ambao wamenizidi zaidi kwenye kuandika.
Sasa ukijitoa wewe na Eliudi, wachekeshaji wako bora watatu ni akina nani?
Deo wa kwanza, wa stand up comedy nawataja sasa. Deo wa kwanza, wa pili Leonardo, wa tatu ni Dogo Pepe.
Sawa sawa. Hem, zungumza chochote kuhusiana na serikali kwa hii initiatives ambayo imefanyika na wadau ambao wamehusika kuanzisha hizo.
Sisi tunaipongeza sana kwa hatua ambayo imefanya, na wametuheshimisha wachekeshaji kwa ujumla. Tunafurahi kwa hilo. Inakuwa ni rahisi pia kupokeleka kwenye baadhi ya maeneo sasa hivi tukienda kirahisi. Na heshima pia itaenda kutengenezwa nyingine sasa, kwa sababu nahisi baada ya hizo tuzo kuna baadhi ya wachekeshaji maisha yao yatabadilika kuanzia hapo. Kwa hiyo tunaipongeza sana kwa hilo.
Leonardo, labda na wewe kwa serikali, nini ambacho serikali na wadau ambao wamehusika kwenye uanzishi wa hizi tuzo, nini ambacho unatamani sana kukizungumza kwa?
Kwanza nitoe shukrani kwa sababu nadhani muda sahihi. Kiukweli mtaani huko tunasumbua sumbua sana huko. Hadi kuna kipindi wanashindanisha mziki na comedy kwamba mziki sasa hivi utamkuta fulani, utamkuta fulani, lakini comedy tupo wengi sana. Wapo wengi. Na naongelea mashabiki sasa. Kwa hiyo ni wakati sahihi, damu changa, bado tuna nguvu sana. Sijui Kipotoshi na sasa na ngapi, lakini mimi bado mtoto. Kwa hiyo nawashukuru na tunawaahidi mengi zaidi.
Ukiwekwa na Ndaro unatoboa kwenye kategori moja yoyote tu, maana kuna ile Ndaro na Leonardo
Kwenye nini? Okay, kutoka moyoni kabisa,
au hakuwezi kwa ucheshi.
akiniweka kwenye ile best clip Ndaro anachukua. Ehe, lakini vingine vingine hivi namnyosha.
Stand up comedy.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.